Huu Army Girl tuzivunje kutoka hapa Tanzania bara.
Tuzivunje. Okay, let's go.
Anyways, same way news video right now, ladies and gentlemen. Na kwanza ambao tunaanza nao leo natoka kwa D Voice. So kama utakumbuka Novemba 16 mwaka jana ndipo ambapo D Voice alitambulishwa rasmi kama msanii mpya wa WCB. Si unaelewa? So far ametimiza mwaka mmoja. Na alishare actually kwenye page yake ya Instagram. Ilikuwa ni kipindi ambacho tuko kwenye maombolezo au kwenye janga ambayo lilikuwa limeikumba taifa, janga la gorofa la Kariakoo kudondoka. Sio kama unanielewa vizuri.
Yeah.
So alishare kwenye Insta story yake kwamba alitamani aweze kuongea kitu, lakini kwa sababu ya taifa liko kwenye janga fulani hakuweza kuzungumza chochote.
Haikuwa kipindi kizuri kile.
Haikuwa wakati sahihi wa yeye kuweza kuzungumza mara baada ya kutimiza mwaka mmoja baada ya kusainiwa ndani ya WCB. So leo tumepiga naye story kupitia Newsbeat, ameweza kutoa views zake kuhusiana na yeye kusign WCB. Imebadilisha maisha yake kwa kiasi gani, lakini pia anajiona wapi kimuziki, lakini pia deals ambazo amekuwa akizipata tangu asainiwe na WCB.
Kwanza ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza mwaka mmoja toka niwe chini ya lebo ya WCB Wasafi. Imenikuwa ni nafasi kubwa sana kwangu. Kikweli Wasafi imenibadilishia asilimia kubwa sana maisha yangu. Kama kulikuwa subiri 100% za mafanikio yangu, at least nimefika hata kwenye 30, nimebakisha 70 za kuwa tajiri sasa. Kwa Mwenyezi Mungu njia naiona maisha yangu ya mara ya kwanza sio sawa na sasa hivi. Nilipopanga mara ya kwanza sana panga sasa hivi, hata yani usafiri, yani kila kitu changu kimebadilika kuanzia mwanzo walivyonisaini mpaka sasa. Nashukuru na anazidi kubadilika, hata mfuko wangu wa fedha sasa hivi imefika stage shida zote zimekuwa milioni, sio tena elfu kumi kumi. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, ni nafasi kubwa sana. So far Wasafi imenibadilishia kwa kiwango kikubwa sana maisha yangu. Hii ni heshima kubwa sana kuanzia mashabiki, miziki yangu, platform zangu, uingizaji wangu wa fedha, marafiki, watu ninaofahamiana nao, ukaribu wangu, lakini pia Wasafi imenifanya nijuane vyema sana na viongozi wa serikalini, viongozi wa kwenye makampuni tofauti tofauti. Hii ni heshima kubwa sana.